Katika ile neno katika kitabu cha Zaburi 133 katika lugha ya Kijaluo, mano kaka en gima ber kendo malong'o ka owete odak kanyakla gi kwe. Katika lugha ya Kiswahili imepoteza ili neno kanyakla gi kwe. Tuko pamoja? Kanyakla ni kwa umoja, alafu kwa amani.
Ndio.
Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ndugu akikaa pamoja kwa umoja na kwa amani pia.
Ndio. Mm. Ndio.
Sijui inaeleweka? Hivi vitu viwili visipokuwepo hakuna undugu.
Ndio. Yeah.
Umoja na amani.
Mm.
Leo nimepewa jukumu la kutoa neno zuri la Mungu.
Sawa.
Kwa Mungu tunatakiwa tukae katika umoja na amani. Vitu hivyo viwili kama havipo, hakuna undugu. Hii nimeeleweka? Na kwa uzuri leo tulikuwa tumekaa hapa, watu wanapiga vigelegele huko, naonesha kuna umoja. Tuko pamoja eh? Na nikianza kusifia neno pendo, watasema namsifia mtarajiwa. Kwa tuishia tu hapo kwamba Mungu anahitaji tuishi katika upendo na kwa umoja na kwa amani kama ndugu. Pasipokuwa na hivyo vitu, bora huo ndugu uvunjike. Alafu kwa bahati mbaya Biblia inasema neno baya kwamba nyakati za mwisho ndugu hao hao watakuwa, yani dalili za kuja kwa Yesu ni kwamba ndugu hawatakaa sehemu nini? Yaani hiyo dalili ukishaona kwamba Yesu anafanyaje, hizo dalili tunapoona kwa wengine, sisi ndio iwe ni chachu ya kutunganisha pamoja tena. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana katika ile neno fupi.
Amina. Asante.